Leo ni Novemba 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Godfrey ama Godfried wa Amiens, askofu na mtawa. Godfrey alizaliwa mwaka 1050 katika nchi ya Ufaransa. Baba yake alipofariki alijikabidhi kwa Mungu. Akiwa na umri wa miaka 5 aliwekwa katika monasteri ya Quentini iliyopo katika taifa la Ufaransa. Tangu utoto wake aliwashangaza wamonaki wenzake kwa utakatifu wake aliyouonyesha. Alifanya bidii katika kusoma na kuimba kanisani zaburi pamoja na ofisio takatifu. Usiku alikesha kwa kusali. Alifunga mara kwa mara na jioni alikula kipande tu cha mkate na kunywa maji kidogo. Alipopata umri wa miaka 25 alipewa daraja la upadre. Baadaye alichaguliwa kuwa abati wa monasteri ya Nogenti kule katika mji wa Champagne. Monasteri hiyo ilihitaji ukarabati kwa sababu ilikuwa jumuiya ya wamonaki 6 tu, nao walikuwa hawajishughulishi wala kuishi kadiri ya katiba yao. Ndio kusema kwamba walikuwa wamelegea sana katika mazoezi yao ya sala na katika mwenendo wao wa kitawa. Hali ya majengo ya monasteri ilionyesha hali yao ya kiroho pia. Baadhi ya majengo yalikuwa karibu kuanguka. Godfrey alianza kurekebisha maisha ya kiroho ya watawa wake na alifanya pia mpango wa kujenga upya monasteri. Jitihada zake zilizaa matunda, monasteri ikawa hai tena na hata kuwavutia vijana wengi wenye nia ya kujiunga nao. Askofu wa jimbo alishangazwa na kufurahishwa na jinsi Godfrey alivyofaulu kubadili monasteri yake. Baadaye Godfrey aliteuliwa kuwa askofu wa Amiens nchini Ufaransa, lakini hata hivyo aliendelea kuishi kama mtawa. Maskini 13 walikula naye mezani kila siku kwa heshima ya Yesu na mitume wake 12. Aliwaosha miguu na kuwatumikia. Wakoma walikuwa wapenzi wake. Aliongoza jimbo lake kwa haki, huruma, wema pamoja na mapendo. Alikuwa mtu wa haki, akiwarekebisha wale waliokosa wakabadilika. Hata hivyo, alikuwa mwenye msimamo mkali katika mambo ya imani. Baadhi ya mapadre hawakumpenda Godfrey kwa sababu alikuwa mkali dhidi ya maovu yao na hasa kwa wale ambao hawakumtii. Wakati mmoja lilifanyika hata jaribio moja la kutaka kumuua. Askofu Godfrey aliumizwa sana moyoni mwake hata akataka kujiuzuru na kujiunga na watawa wa Katus. Mwezi Novemba mwaka 1115 alifunga safari kwenda Reims kumuona askofu mkuu ambaye alikuwa rafiki yake kutafuta shauri kuhusu wazo lake la kutaka kujiuzuru. Lakini akiwa njiani akaugua, na baada ya kupewa mpako wa wagonjwa akafariki dunia tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka 1115. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Novemba 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Godfrey au Godfried wa Amiens, askofu na mtawa. Ee Mtakatifu Godfrey wa Amiens, utuombee.